Haleluya, ninakusalimu katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni siku nyingine nzuri ambayo Bwana tena ameifanya. Bwana ameachilia kibali, tena Bwana ameachilia afya njema. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unanisikiliza sahihi na kunitazama sahihi. Ni wako Pastor Leonard Dionizi mwenye chaneli yetu nzuri kabisa, chaneli pendwa ya Pastor Maliti Ushuhuda, ambapo ukifuatilia katika chaneli yetu utapata mahubiri, utapata pia ushuhuda, utapata kujifunza njia mbalimbali kuhusu Mungu, hata imani yako inaweza ikapanda zaidi. Leo nikiwa katika hali ya maombi na Roho Mtakatifu akanikumbusha neno hili au nizungumze neno hili kwa ajili yetu sisi ambao tupo leo tunaishi, ambao tunazidi kabisa kujitoa kwake Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kristo ndiye Mwokozi wetu, ndiye Bwana wetu, mtetezi wetu, ambaye ameshika mapenzi ya Baba mikononi mwake. Mapenzi ya Baba yako katika mwanae wa pekee, yani Yesu Kristo. Huwezi ukafanya neno lolote bila kumwangalia mwana, maana Baba amekwisha yatoa mapenzi yake kwa mwana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ambayo tena ameifanya nikiwa hapa mlima wa maombi, na Roho Mtakatifu amekuwa mwaminifu sana, amekuwa mwema sana tena siku ya leo. Nami nimshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu na majira haya, kwa ule ujumbe ambao Roho Mtakatifu anataka kuzungumza pamoja nasi, Mungu Baba ambaye anaachilia ili kusema nasi. Na acha nimwambie Mungu asante kwa ajili kwa njia ya maombi na kumshukuru. Baba Mtakatifu, Mungu unayeishi, ninakushukuru kwa kuwa umesema tukushukuru kwa kila jambo, tukushukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya kwako kwetu. Baba, ninasema asante kwa ajili ya msikilizaji wangu na mtazamaji wangu anaosikiliza kipindi hiki cha leo. Baba, ninakubariki nikiwa mlima wa maombi. Ninakubariki nikiwa hapa katika mlima wa maombi siku ya leo. Nami ninakuinua Mungu mtakatifu, Mungu unayeishi na kutawala milele. Asante kwa upendo wako na uweza wako na nguvu zako. Wewe Bwana ndio uliyeniita kabla na uliyenichagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na ulinichagua kabla ya kuzaliwa tumboni kwa mama. Ulinichagua na ukijua ya kwamba siku moja itakuja nikutumikie. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu, ninakiweka kipindi hiki wakfu mikononi mwako, kikawa ina majibu na kujibu maswali ya watoto wako, kikawe baraka kwa wasikilizaji wote watakaosikiliza, walio wagonjwa wakaponywe na wenye shida mbalimbali wakafunguliwe. Baba, ninakushukuru na kuinua na kukubariki. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu, asante Roho Mtakatifu. Chukua nafasi sasa katikati yangu, chukua nafasi ndani yangu, chukua Bwana, useme yaliyo yako, nami unitumie kama chombo tu Bwana ambacho kitayapitisha maji kuyapeleka kwa wahitaji. Nitumie kama spika tu litakalosema sauti yako ifike kwa wahitaji. Bwana, ninaomba neno hili likafanyike baraka ndani ya watoto wako. Baba, Roho Mtakatifu ukawe mwalimu wetu sasa, ukawe mkufunzi mkuu sasa, nami nimenyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, ili wewe Bwana unikweze kwa wakati wako. Baba, ninakuomba uyapitishe mapenzi yako sasa yakawafikia wahitaji. Neno lako likafanyike baraka, likawatoa watoto wako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, nasimama kinyume na kila sauti za uharibifu, sauti za kipepo, ninaziseta kwa jina la Yesu, bali neno lako likapate kibali jioni hii, maana neno lako Bwana lina pumzi ya uzima, lina pumzi ya uhai, lina pumzi ya kuonya na kuimarisha na kujenga, katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa kuonya, lafaa kwa kutia moyo, lafaa kwa kubariki, lafaa kwa kuponya. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba, amen. Amen. Basi Mungu akubariki sana wewe ambaye unanisikiliza sahihi na kunitazama sahihi.
Unayenifuatilia katika chaneli yetu nzuri pendwa kabisa ya Pastor Maliti Ushuhuda, ninakualika sasa uweze kunifata kwa jioni hii ya leo, majira haya ambayo nataka nizungumze ujumbe huu ambao Roho Mtakatifu anazungumza nami anataka niulete kwako. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu anatupenda na anatuwazia mema sana kila siku itwapo leo. Na katika utulivu nikimtafakari Mungu na katika hali ya kuomba, najua Mungu huzungumza na sisi na kutufunulia mengi ambayo yamestahili ili tuwafikishie wengine. Nami ujumbe wangu utatoka katika kitabu hiki cha Waefeso sura ya 4. Nitazoanza kuzungumzia mstari ule wa 11 na zaidi sana nitaenda kwenye mstari wa 12. Hapo ndipo nitakoma zaidi pale, na kama kuna vyanzo vingine vya ujumbe ambao utatokana na neno la Mungu kukazia hapo, basi nitazungumza. Lakini ujumbe wangu mkubwa na sehemu yangu ya somo kubwa la utadumu sana kwenye mstari wa 12, lakini sitauacha mstari wa 11, maana nitaanza na wa 11, lakini wa 12 utakuwa umebeba pointi zangu na maana yote ya ujumbe wa leo ambaye Roho wa Mungu anataka kuzungumza na wewe. Acha tuende kabisa kwenye neno la Mungu ambalo Bwana anataka kuzungumza na sisi. Mstari wa 11 unasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa walimu. Hapa tunaona kuna huduma tano ambazo Yesu amezitoa. Yesu alitoa wengine, wa kwanza kuwa mitume, pili anasema manabii, watatu ni wainjilisti, wa nne tunaona ni wachungaji, wa tano tunaona ni walimu. Hapo ametoa huduma tano. Ametoa huduma tano. Lakini ujumbe wangu ni nini? Ujumbe wangu ni mstari wa 12. Anasema mstari wa 12, hii verse ya 12 anasema hivi: kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kuwakamilisha watakatifu. Kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma. Hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hapo ndipo nitakapokuwa. Na hapo pamebeba ufunuo mkubwa sana wa kiungu. Ufunuo mkubwa wa kiungu ambao Mungu Baba wa mbinguni anataka kuzungumza na sisi tena jioni hii au majira haya siku ya leo. Ameanza kwa kusema alitoa wengine, yeye mwenyewe aliwachagua mitume kwa ajili ya kazi ya utume, na akachagua wengine manabii kwa ajili ya kazi yake ya unabii, akachagua wengine vile vile wainjilisti kwa kazi yake ya kuhubiri injili vile vile, na akachagua wengine kama alivyopenda yeye akafanya kwa wachungaji, lakini akachagua wengine akasema kwa kazi ya ualimu, fundisha. Kwa hiyo, lakini mstari wa 12 ulibeba maana pia. Anasema ili, anasema kwa kusudi. Kwa huduma hizi zote tano anasema ni kwa kusudi. Mtume Paulo anasema kwa kusudi la Mungu kuchagua hizi huduma tano kulikuwa na kusudi, Ni kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, kuwakamilisha watakatifu, kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata kazi ya huduma itendeke, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Ni ili kuwakamilisha watakatifu na kazi ya huduma iendelee kutendeka. Lakini pia anasema mwili wa Kristo ujengwe. Hapa tunapaswa kudadavua au kupata ufahamu mkubwa tuwezaje kuujenga mwili wa Kristo. Na alipokuwa nikimwambia Mungu kwa njia ya maombi, nikimsihi kwa njia ya maombi, akanileta hapa kwenye Waefeso hii sura hii ya 4 Kuanzia mstari wa 11 na wa 12 ndipo nitakaza sana. Pamoja amewachagua hao wote wenye huduma hizi hapa tano, lakini mstari wa 12 Mtume Paulo anasema Mungu alichagua. Na tukumbuke Mtume Paulo ni mtume aliyopakwa mafuta na Bwana na alipewa neema kubwa sana kwa habari ya ufunuo wa Kristo. Kumbuka ndio mtume ameandika nyaraka 13 na zikasambaa kwa makanisa mengi na kwa mataifa mbalimbali, sisi watu wa mataifa, na zimesogea sana. Kwa hivyo napokuja kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Tunajua hapa amezungumzia vipengele vya msingi sana. Ilikuwa ni kwa kusudi kuwakamilisha watakatifu ambao ni wale ambao Mungu amekwishawachagua. Basi hizi huduma tano ziweze kufanya kazi za kuwakamilisha watakatifu. Sio tu hivyo, bali hata kazi ya huduma iweze kutendeka, bali mwili wa Kristo uweze kujengwa. Tunawezaje kuujenga mwili wa Kristo, wapendwa? Tunawezaje kuujenga mwili wa Kristo? Basi na kazi ya huduma itatendekaje? Na mwili wa Kristo utajengwaje? Na watakatifu watakamilishwaje? Hapo ndipo penye swali ambalo Roho Mtakatifu anataka kuendelea kusema na sisi tuweze kutambua jinsi gani ya kutenda ili watakatifu wakamilishwe na kazi ya huduma hata itendeke na mwili wa Kristo, pointi ya msingi kabisa, uendelee kujengwa. Kipengele cha mwisho ndicho kina msingi mkubwa kwamba mwili wa Kristo tutaujengaje. Baada ya Wakristo atakamilishwa, ndiyo kazi ya huduma itaendelea kutendeka, ndiyo, lakini kazi ya huduma itatendekaje? Mwili wa Kristo, je, utajengwaje? Utajengwaje mwili wa Kristo? Lakini ni hizi huduma tano zikisimama kuwafundisha watakatifu jinsi ya kusimama na hizi huduma tano ili kuwakamilisha watakatifu hawa, kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Ni hizi huduma tano zikisimama. Hizi huduma tano zimepata neema na kibali kwa Mungu ili kuweza kusimama kwa zamu zao. Zikisimama kwa zamu zao zitawakamilisha watakatifu, na hata kazi ya huduma iweze kutendeka na kutendeka na kutendeka ni kupitia hizi huduma tano. Ili mwili wa Kristo ujengwe ni kupitia hizi huduma tano. Kwa hivyo mwili wa Kristo unapaswa kujengwa, lakini je, utajengwa jengwaje? Utajengwa kwa matofali? Utajengwa kwa simenti? Utajengwa kwa njia gani sasa huu mwili wa Kristo? Labda tunatarajia tuujenge kama mnara fulani, iwe sanamu fulani tuione, tuendelee kuiabudu, ndio mwili wa Kristo umejengwa. Lakini hapana, hapana, sivyo Roho Mtakatifu asemavyo. Lakini je, kazi ya huduma itatendekaje? Je, watakatifu watakamilishwaje? Ni pale tu tutakapowafundisha njia sahihi. Hawa ni watu walikwishamwamini Kristo, lakini je, katika utendaji wao wanatakiwa kukamilishwa vipi? Ni endapo tu sisi mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu, tutakapowaambia kweli ya Kristo, tutakapowaambia kuhusu Kristo na uweza alionao na mamlaka alionayo na ukuu alionao na upendo alionao, kupitia maisha yetu, kupitia mwonekano wetu, tukiweza kumwakilisha yeye, tukiweza kumtambulisha yeye kwamba yeye ni nani tuliyemwamini, kwamba yeye ni nani ambaye alituchagua. Tukiweza kumtambulisha hivyo, Baba atatambulikana na mapenzi ya Baba yataonekana kwa kazi zetu tunazozitenda ziwe za kila siku, kwa kazi zetu za kila siku ambazo tumepewa uwakili kwa hizo. Tumepewa uwakili kwa kazi zetu. Wengine naweza kusema mimi kazi yangu haina uwakili mbele za Mungu. Lakini kama kusinge kuwepo walimu, basi ulimwengu mzima watu wangekuwa hawajui kusoma na wangekuwa wajinga. Na wewe umekaa na kipawa chako cha walimu ukasema hutafundisha kwa sababu hauoni maana na kile kipawa. Lakini kupitia hiyo huduma uliopewa, wewe umepewa kama wakili tu. Lazima uwe wakili mwema wa walimu wako, kuwafundisha watu kutoka kwenye ujinga kupata uwerevu pia. Lakini tunavuka mpaka. Unaweza kusema mimi ni mkulima. Ndiyo, wewe ni mkulima ndiyo. Lakini katika ukulima wako tambua kwamba hiyo ni huduma Mungu amekupa, na wewe ni wakili wa siri za Mungu, za ufalme wa Mungu. Usingekuwepo mkulima, watu wangekufa na njaa na wangeendelea kuteseka, wangeendelea kuangamia. Lakini Mungu amekubariki, amekupa kipawa cha huduma hiyo ya ukulima, na wewe umeidharau, na unapoteza uwakili wako na unapoteza thamani yako ya kuifanya kazi ya Mungu pia isiendelee. Kwa sababu kwa kuacha kulima kwako na kwa kukata tamaa, umefanya watu wengi leo wamekosa chakula. Lakini Mungu alikwisha kubariki wewe kwa wito wa kuwa mkulima. Inawezekana unasema mimi ni mfanyabiashara, nina duka, na unasikia wito wa kufanya hivyo. Huo ni uwakili wa siri za Mungu kufanya hivyo, na utafanya kuwahudumia wengine na utawatumikia kwa njia hiyo. Sijui kama unanielewa. Ni Roho Mtakatifu anataka kuzungumza na wewe. Ili mwili wa Kristo ujengwe, lazima tusimame katika dhamu zetu za kufanya kwa nafasi zetu ambazo zile Mungu ametuchagua kwa hizo. Wewe ni mwalimu, wewe ni muuza duka, endelea kuchuuza vitu na kuvinunua na kuvileta sehemu, na kwa upendo na kwa bei isiyokuwa na kuweza kuwazuru wengine wala kuwashindwa kuwasaidia au kushindwa kuwauzia. Hiyo ni uwakili wa siri za Mungu. Wewe ni dereva, naweza kusema mimi ni dereva, lakini kwa udereva wangu siwezi nikawa na maana. Lakini Mungu amekwisha kupa kipawa hicho na huduma hiyo ya udereva, ili uweze kusimama kwa zamu yako kama wakili hapa duniani, waendeshe watu vizuri, uwafikishe mahali wanahitaji kufika salama kwa udereva wako. Na ukifanya hivyo utakuwa umefanya vizuri na mwili wa Kristo utaendelea kujengwa. Nisikilize kwa makini mpendwa, nisikilize kwa makini sana na utanielewa. Nitakueleza vizuri tu utanielewa. Huo ni uwakili wa siri za ufalme wa Mungu. Unasema mimi ni mtu labda ambaye napenda kutia moyo wengine. Ndiyo, wewe Mungu amekuchagua hivyo hivyo kwa huduma ya kutia moyo. Endelea kuwatia moyo wengine, maana kuna wengine wanakata tamaa, wengine wamekutana na mambo magumu. Hiyo ni huduma Mungu ameweka ndani yako ya kutia moyo. Watie moyo na Mungu, mwili wa Kristo utaendelea kujengwa. Yawezekana wewe unachangia sana, unasema naweza kuchangia kufanya kujenga miradi mbalimbali, kujitoa kwa fedha zangu, kujenga mabarabara, kujenga makanisa, kujenga mashule, kujenga nyumba za wageni, kujenga mahospitali. Huu ni uwakili Mungu amekupa na ni huduma Mungu amekupa. Ukiitumia kwa halali, mwili wa Kristo utaendelea kujengwa. Mwili wa Kristo utaendelea kujengwa. Utaendelea kujengwa. Wewe ni mhubiri wa Injili. Wewe ni mhubiri mwinjilisti. Ukiendelea kutumia huduma yako kwa uhalali, ukiendelea kutumika vizuri, mwili wa Kristo utajengwa. Mwili wa Kristo utajengwa na watakatifu watazidi kukamilishwa. Wewe ni mchungaji, ukiendelea kulichunga kundi ambalo Mungu amekuamini na amesimamisha mbele zako watu, ukiendelea kuwachunga, kuwafundisha njia iliyo sawa, ukiwafundisha njia ya Mungu, huo ni uwakili wa siri za ufalme wa Mungu, na Mungu atakubariki na mwili wa Kristo utaendelea kujengwa. Wewe ni nabii wa Mungu, amekuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na amekupa hiyo neema ya kusimama kulichunga kundi lake, kupeleka ujumbe, kupeleka maonyo. Ukipeleka maonyo, ukipeleka ujumbe na bila kuzimia moyo, mwili wa Kristo utaendelea kujengwa na kazi ya huduma itaendelea kutendeka na watakatifu wataendelea kukamilishwa na mwili wa Kristo utaendelea kujengwa. Sikilize mpendwa msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, Roho Mtakatifu anazungumza na watu sahihi. Wewe ni mwalimu, ukiendelea kufundisha, iwe shule za msingi, iwe vyuo vikuu sekondari, iwe makanisani, iwe kwenye mihadhara, kuwafundisha watu kuhusu Mungu na kuhusu utakatifu, kumbuka kwamba mwili wa Kristo utaendelea kujengwa. Mwili wa Kristo utaendelea kujengwa. Wewe umechaguliwa, umekuwa ni rais katika kiti cha urais, umekuwa mbunge, umekuwa daktari, umekuwa meja, umekuwa sijui daktari, umekuwa muuguzi, wewe umekuwa mkurugenzi katika ofisi fulani. Huo ni uwakili Mungu amekupa. Tumia huo uwakili vizuri, na mwili wa Kristo utaendelea kujengwa na Mungu Baba atatukuzwa mbinguni kwenye kiti cha enzi. Huo ni uwakili. Sasa twende tuzidi kushuka ndani zaidi kwenye uwakili huu wa siri za Mungu. Nataka nishuke zaidi, tuzidi kuzungumza uwakili wa ufalme wa Mungu. Mpendwa msikilizaji wangu, tunaposema tumeitwa kuwa watakatifu, tumeitwa kama mawakili wa siri za Mungu, tunapaswa kusimama katika mambo haya matatu makuu sana ambayo Mtume Paulo aliyazungumza kwa kanisa la Efeso alipoandika waraka wake akiwa gerezani, anaandika kanisa la Efeso kwa watu wa mataifa. Sikiliza nikwambie mpendwa msikilizaji wangu, Roho Mtakatifu ataka kuzungumza na wewe kanisa, ataka kuzungumza na wewe mtu wa Mungu ambaye unaishi katika ulimwengu huu uliotanuka, ulimwengu wenye sayansi na teknolojia kubwa ya kisasa imepanda na imepanda sana, lakini Roho Mtakatifu atasema na wewe kadri awezavyo na utamuelewa sana. Mwili wa Kristo unajengwa kwa njia nyingi kama nilivyoanza kuzisema. Mkulima akisimama kwa nafasi yake, mwili wa Kristo utajengwa. Yule ambaye anajitoa kwa mali zake, fedha na vitu mbalimbali kwa ajili ya ushirika, kujenga makanisa, kujenga taasisi mbalimbali, mwili wa Kristo utajengwa. Nisikilize kwa makini. Ninazungumza kama mtu mwenye professional ya pande mbili zote. Mungu alinipitisha kwa makusudi ili nije nikwambie. Mimi ndiye ninaweza nitakwambia leo, kama umemwamini Kristo Yesu na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usitetereke juu ya Mungu uliyemwamini, usitetereke juu ya Bwana uliyemwamini. Ni Mungu hakika. Yesu Kristo aliyekufa msalabani ni Mungu mwenye uweza na mamlaka yote mbinguni na hata duniani. Ni Mungu aliyeuvaa, ni Mungu aliyeuvaa mwili, ni Mungu aliyevaa mwili kuja kutambulisha mapenzi yake kwa watoto wake, kutambulisha mapenzi yake kwa watu wake. Hata watakupinga, hata watakwambia Yesu sio Mungu, mimi nataka nikuthibitishie Yesu ni Mungu kwa sababu za msingi nitakazokuambia hapa sasa hivi. Amen. Mimi mwenyewe nitakwambia. Mimi unaniona nilikuwa mpunga pepo, mpunga pepo mkubwa, mpunga pepo. Napozungumza mpunga pepo, nilikuwa mtu wa dini za kijadi, mila za kichifu, mila za kichawi, yani za kiganga. Na nilikuwa napandisha pepo. Pepo ni roho inayomvaa mtu kuweza kujitambulisha ndani yake kwamba yeye ni pepo fulani, Subiani, Makata, Masharifu, Maimuna, Loani. Hayo ni mapepo. Yanaweza kujitambulisha kwa njia mbalimbali. Yanaweza kujitambulisha kwa njia mbalimbali, kujitambulisha ufalme wake ndani ya mtu. Kwa hivyo Mungu sio kwamba Mungu ni mdogo sana, Mungu tunaye, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwamba ni mdogo sana ashindwe kujitambulisha kwa watu wake kwa ukubwa namna hiyo. Mungu anaweza huo. Kama Mungu alimuumba kuku tu, nitolee mfano wa kuku, akamuumba kuku, na yule kuku huwa anataga mayai, na lile yai lina maajabu ndani yake. Yai la kuku lina maajabu ndani yake. Ndio ujue kwamba huyu Mungu ni mkubwa, hawezi kufananishwa na kitu chochote, bali yeye anaweza kufanya vitu vyote avipendavyo. Yeye amemuumba kuku, kuku anataga yai. Yai lina kozi nne karibia. Kozi ya kwanza ni kigai kigumu, ndani lina lea nyingine nyembamba, ndani tena lina lea nyingine nzito, katikati kabisa kuna kiini, kuna kiini. Kuna vitu vingapi? Vinne kwenye yule kuku. Sasa vitu vinne kwa yule kuku, na Vitu hivi nne vinatambulisha uweza wa Mungu. Kwa hivyo Mungu kuvaa mwili na kujitambulisha kwa watu wake ilikuwa si kazi ngumu sana kwake. Aliyeviumba vitu vyote ulimwenguni, aliyeviumba vitu vyote ulimwenguni ni Mungu mwenye uweza na mamlaka kubwa sana mbinguni. Kwa hiyo ndio huyu nataka nimtambulishe tena kwako kwa viwango vingine. Eliya alimtambulisha kwa manabii wa Baali. Eliya alimtambulisha Mungu kwa manabii wa Baali kipindi kile, kwamba anataka kuonyesha Mungu wa Israeli waliokuwa na mwabudu, na Eliya anamwabudu Mungu gani? Pale Eliya alitaka kumtambulisha Mungu wao. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 18 utamtambua Mungu Eliya alimtambulisha. Na huyu ndio yule yule Mungu ambaye nataka nimtambulishe kwako kupitia hizi huduma tano nilizozisema hapa. Wa kwanza alisema aliwatoa mitume, akatoa manabii, akatoa wainjilisti, wachungaji, akatoa walimu katika hizi huduma tano, ili tu kuwakamilisha watakatifu, ili kazi ya huduma itendeke, ili kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe. Ili huduma hizi. Itashangaza sana kama huduma hizi tano zitakuja kuwapoteza watakatifu wa Mungu, zitakuja kuwayumbisha watakatifu wa Mungu. Kazi ya huduma inapaswa kutendeka, tuwaeleweshe watu kutenda kazi ya huduma. Mimi ninakuja sasa kwa njia hii ya ushuhuda kidogo, nikwambie. Nimekaa kwenye nyumba ya uchifu. Nimekaa kwenye nyumba ya uchifu. Nimetoka kwa baba yangu. Baba yangu akiwa anatambika mizimu, anasujudu miungu, kichinja mbuzi na kuzitambikia, nyingine kwenye makaburi, zingine kutambikia chini ya miti, chini ya migomba, chini ya mingine miti inaitwa masale, akitambikia pale, nyingine kwenye kona za nyumba, akitambika hata maziwa na pombe na kadhalika. Nimetoka kwenye nyumba hiyo. Mimi nilikiwa mtu wa dini, nikaingia kwenye mambo ya umiliki wa kuingia kwenye nguvu za giza, kuanza kutumikia mambo ya uchifu, uganga wa kienyeji. Na nilipoanza kutumikia ule uganga, wanaroho walikuja kuanza kufanya kazi ndani yangu baada ya kuzioga dawa za kwanza kwa kufuata maelekezo ya wakubwa walionitangulia. Nilipozioga dawa nilianza kupandisha pepo na kufanya kazi mbalimbali ili kazi ya utume wa shetani iendelee kufanya kazi, ili nipiti nipate nguvu ya kutumika nayo. Ndio pale nilipovikwa wale nguvu wa mapepo. Na nilipomwamini Mungu nilimpata Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hutuongoza kuyafanya sasa mapenzi ya Mungu. Kabla sijaokoka nilikuwa natenda kazi zote mbaya. Kazi zote zilikuwa ni mbaya. Kumbuka, kazi nyingi zilikuwa ni kuwazuru watu. Kazi nyingi zilikuwa ni kuweza kuwashusha wengine kichawi. Mtu anapokuja kwangu ananiambia kazi yake itendeke, namwambia sasa tunapaswa kuleta kitu fulani na nitaenda kuifanya dawa fulani ili tuweze kumzuru fulani. Kumbuka wengine wanakuja wanasema nataka mtu fulani kazini, kazi yake iharibike. Hivyo mimi cha kufanya ili kazi ile ya itendeke ya shetani, nitamwambia fanya 1 2 3. Leta kitu hiki, leta hiki, leta hiki, leta hiki. Na tutaenda kukifanya juu ya madhabahu ya ile ya kiganga, tutaenda kukifanya chini ya mti, tutaenda kukifanya makaburini, tutaenda kukifanya njia panda, tutaenda kukifanya mitoni, tutaenda kukifanya kwenye madampo makubwa majalalani. Ili nini tu? Ili ile kazi ya shetani iweze kutendeka. Sasa nini nataka kusema? Kwa njia hiyo hiyo, wengine unakuta nimewafukuzisha makazini, wengine nimewahamisha kwenye nyumba zao, wengine ndoa zao zimeharibika, wengine wamepoteza hata maisha kwa njia hizo hizo. Kazi ya shetani inatendeka. Na hapo tunashirikiana na watu wengi, sio kidogo. Tunashirikiana na watu mbalimbali, waganga kienyeji, machifu, watemi, waganga kutoka sehemu mbalimbali. Tunashirikiana, tunakaa pamoja, tunazidi kujenga ule mwili wa shetani na nguvu za shetani ziweze kutenda kazi vizuri. Shetani naye amechagua watu wa kutenda nao kazi. Tunasikia machifu, watemi hao, waganga, wachawi. Umeona? Vile vile kugawanyika kwa zile kazi za shetani. Kwa hivyo tunaona kabisa ufalme ule unajengwa na unaendelea kutendeka. Sasa nimekuja kumwamini Kristo Yesu kama Bwana Mwokozi. Hili ni jambo la msingi sana na ni neno kwa ulimwengu mzima.
Ni kwa sababu tu sijaweza kuongea lugha ya Kiingereza kwa ufasaha sana, ningeweza kuongea, lakini neno hili kama kunaweza likafanywa translation, liweze likatafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza, ningependa sana kwa mtafsiri kuweza kulitafsiri, na ninalipa kibali na ni free kabisa. We mtu ambaye mwenye uwezo wa kutafsiri Kiingereza au lugha yoyote iende kwa taifa lolote linaweza kuwafikia ujumbe huu wa siku ya leo, nitaomba ufikie dunia. Nimekuwa chifu mganga kienyeji, niliyotumika katika uganga kienyeji, niliyetumika kwa kupenda sana sana ile kazi nilipokuwa wale maroho wamekwisha nipa nguo. Nilitumika kwa kupenda sana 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 sana, na tulikuwa na umoja mkubwa sana na machifu na waganga kienyeji, na kwa umoja ule tulikuwa tunaijenga mwili au madhabahu ya shetani iweze kufanya kazi zaidi, kutenda kazi, ili iweze kuwa na nguvu ya kufanya kazi. Ndio pale unakuta mganga mmoja anasema huyu mtu fulani leo hatalala, na halali kweli, halali usiku huo, lazima afe. Anasema huyu mtu kazi yake itakufa, na kazi yake inakufa. Anasema huyu mtu atahama hapa, atahamishwa, ataenda sehemu nyingine, anahama. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wamekubali kukaa katika umoja, katika upendo ule ambao wanaotumikia, lakini wasijue katika kazi ile wanaoifanya haina mapenzi ya Mungu, bali ni mapenzi ya shetani. Lakini leo ninakuja nikupe hii siri, mtu wa Mungu. Wewe ambaye unasema ni mtume, na wewe umekuwa ni nabii, na wewe ambaye ni mwinjilisti, na wewe ambaye ni mchungaji, na wewe ambaye ni mwalimu, Roho Mtakatifu asema na wewe kanisa, asema na wewe. Kama umekwisha sema ni Mkristo, unataka kumtumikia Kristo na unamtumikia Mungu, hapa inahitaji moyo mmoja, kukaa pamoja, kama neno hili la Mtume Paulo sura ya 3 katika kitabu hiki cha Waefeso mstari wa 17 sura ya 3, Biblia inasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Kama kweli wajiita ni Mkristo, lazima Kristo akae kwa imani. Na ukiwa na shina linaloendelea kuchipua imani, na kukiwa na msingi ndani yako ambao ni Kristo umejengwa juu yake. Lakini kitu kingine ni katika upendo. Kristo ni upendo, Mungu ni pendo. Hizi huduma tano Kristo alizotanguliza kuzisema, na nikasema ili mwili wa Kristo ujengwe, inapasa vitu hivi. Mwili wa Kristo ili ujengwe, wapendwa wa Kristo, nayesema ni wa Kristo ulimwenguni, imekupasa kuujenga mwili wa Kristo kwa kushiriki kwa nguvu, kama neno la Mungu linavyosema katika Marko. Yesu anasema kwa kinywa cha Marko mwandishi katika Injili zile, anasema kumpenda yeye kwa moyo wetu wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa mali zako zote, inahusishwa pale. Ili mwili wa Kristo ujengwe, kama Wakristo tunayosema tunatafuta kwenda mbinguni, ni lazima kutumika kwa halali kutumia karama zetu, kutumika kwa halali kutumia mali zetu, kujenga nyumba za Mungu, kujenga nyumba au vitu ambavyo vinamtukuza Mungu, yawe mashule, mahospitali, yawe mabarabara, ununuzi wa magari, kutumikia Watanzania, kutumikia watu ulimwenguni, katika taifa lako kuwatumikia, kutumikia kila mahali ulipo, hapo Mungu atazidi kuinuliwa. Nimekupa picha kubwa tulichokuwa tunakifanya upande ule wa giza kipindi kile kabla sijamwamini Kristo. Ina maana kazi ile ni kumuinua shetani, mwili wa shetani uzidi kujengwa, kuimarishwa, kupewa nguvu kwa ajili ya kupitia watumishi wale wa giza. Sasa kama ni watumishi wa Mungu, nimetoa mfano wakulima, nimetoa mfano mafundi nguo, nimetoa mfano walimu, nimetoa mfano wabunge, mawaziri, nimetoa mfano madaktari, wanajeshi, usalama wa taifa na kadhalika. Nimetoa mfano, wote ni watumishi wa Mungu. Tukisimama kwa halali kutumika katika zamu zetu, basi ufalme wa Mungu utazidi kuinuliwa juu zaidi sana. Tunapokuja kwa wale wanaoitwa watakatifu wa Mungu, watakatifu wa Mungu, ili kazi ya huduma itendeke, mnaojiita Wakristo, Ili kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Hakika ninataka ujumbe huu uwafikie mitume, manabii, walimu, wainjilisti, wachungaji na walimu wote ulimwenguni. Neno hili la Kristo akae kwa imani mioyoni mwetu, tuwe na shina. Shina maana yake ni kitu kinachoendelea kuzalisha matunda yanayotoka pale. Msingi ni kuiweka uimara, kwamba imara imani yetu, na upendo uendelee. Upendo uendelee. Pasipo upendo mwili wa Kristo haujengwi. Pasipo upendo kazi ya huduma haitendeki. Pasipo upendo watakatifu hawezi kukamilishwa, imani haiwezi kuimarishwa, kuponywa hakutakuwepo, Mungu hatatukuzwa, Baba wa mbinguni hatatukuzwa, hataona utukufu katika kanisa, hataona utukufu kwa kanisa lake alilolichagua. Pasipo kujitoa sisi kwa kutumika kwa halali, kutumia hazina za Mungu alizotubariki, kujenga madhabahu za Mungu, hakika kazi ya Mungu haitasimama. Mungu hatatukuzwa. Mwili wa Kristo hautajengwa. Mwili wa Kristo utajengwa kwa kujitoa kwa mali zetu, kwa upendo kutumikia Mungu na kumtumikia Mungu kwa kina. Nataka niwafumbue macho yenu, enyi wapendwa katika Bwana, wapendwa katika Bwana, tutambue jambo hili. Mwili wa Kristo umekuwa kama una vipande vipande vingi na matabaka mengi, lakini nakuletea siri hii uangalie kwa darubini za kiroho mpendwa. Ewe askofu, ewe mtume, ewe mchungaji, ewe mwinjilisti, kwamba jambo hili ni jambo la msingi sana kwa kanisa la Mungu, ni jambo la msingi sana katika uso wa dunia. Kama ukijiita ni Mkristo ambaye unatafuta mbingu, ambaye ni mtu umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, unayetafuta mapenzi ya Mungu, Kristo ndiye Mungu ambaye kwake kuna shina na msingi wa kutupeleka kwenye uzima wa milele. Nilipokuwa katika ufalme wa giza, hatukuwahi kugombana waganga na wachawi, tukasumbuana, tukagombana, tukaanza kuletana rabsha rabsha. Pasipo tulikuwa tunakaa chini, tunachukua dawa zetu, tunaanza kupeana na kufundishana maarifa. Huo ni upendo. Hapo jiulize, tulikuwa tunaujenga mwili wa nani? Ni mwili wa Kristo ama ni mwili wa Mungu? Bali tulikuwa tunajenga mwili wa shetani uzidi kujengwa zaidi na kuimarishwa. Lakini leo katika Kristo, katika kanisa la Mungu, kuna hali mbaya, kuna hali tete, kuna hali mbaya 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 kabisa. Mwili wa Kristo sasa hivi haujengwi. Kila mmoja ameangalia mambo yake. Mwili wa Kristo umeachwa peke. Mwili wa Kristo umeachwa. Kila mmoja amegeukia, ameangalia mambo yake. Kila mmoja ameangalia mambo yake. Hata waliokuwa tayari Mungu amewawezesha hawawezi kuangalia walio chini yao. Ikiwa wachawi, tukiwa waganga kienyeji, tunaangalia walio chini, tunawasaidia madawa na wenyewe wafikie kuwaloga watu viwango vya juu. Ori masaida, hori masaida ramori amanta rivo riamanto robo rika yando robosha. Yesu rimanda wa rehema rimasai kandoro bosha rimasaida Yesu. Leo hii kanisa la Mungu, mwili wa Kristo haujengwi, kazi ya huduma haitendeki tena. Leo watu ni wakuu, wamebarikiwa na wamekalia zile hazina. Hata angeanza mchungaji kuifanya huduma, bali wangemwacha aende na mateso. Wakati mwingine akifika kule kazi inamshinda, wanasema ameshindwa kwa sababu hakusimama, imani ilitindika. Lakini wale wakubwa wenye misingi, waliobarikiwa wa mashina, waliokuwa misingi wa baba wa imani, hawakusimama nao sawasawa, na leo wanarudi kuwalaani. Hiyo sio laana, hiyo sio laana. Tutazidi kulaani, mwili wa Kristo haujengwi. Tulikumbuke neno hili Mtume Paulo analisema kwa kanisa, Roho Mtakatifu asema na kanisa. Mimi ni mtumishi wa giza kipindi cha nyuma, nilitumika kwa moyo kwenda kwenye miti mikubwa, nikaenda mabarabarani, makaburini, kwa nguvu kubwa shetani aliyoweka ndani yangu na kwa akili zile zile shetani aliweka ndani yangu, Nikaanza kula vitu vibaya ili niwe mtu mkubwa katika ufalme ule. Yote haya ili kujenga mwili wa Kristo, wa shetani. Nikala vinyonga visivyoona, vimbwa visivyoona, vipaka visivyoona, vindege visivyoona, vinyoka visivyoona. Nikavitengeneza vile kwa ajili ya kuvitumia. Na Mungu aliponiokoa amenipa nieleze hili jambo waziwazi, tena kwa mzigo mkubwa. Lakini kuna watu wengi wanadharau mambo haya, wanadharau mambo haya. Lakini kwa njia hii utasikia. Nimeomba mtu ambaye anajua lugha upeleke kwa Kiingereza, upeleke ujumbe huu kwa lugha ya Kifaransa, upeleke kwa lugha ya Kichina, upeleke kwa Kikorea, upeleke kwa Kijapani, upeleke kwa Kiarabu, upeleke kwa Kihindi, upeleke kwa lugha zote zilizomo ulimwenguni. Na kuomba sana, na kuomba sana, na kuomba sana, maana Roho wa Mungu anazungumza ndani yangu hivyo. Roho wa Mungu anazungumza ndani yangu hivyo. Ujumbe huu ni ujumbe wa mataifa, ni ujumbe wa dunia, si ujumbe wa mtu mmoja, ni ujumbe wa dunia. Unaweza ukadharau kwa sababu umesoma chuoni, ukaona zile PhD zinakusaidia, lakini zile PhD bado hazijafanya kazi mpendwa. Zile PhD bila kusikia jumbe za kimungu na kusikiliza Roho Mtakatifu asema nini, hazitakusaidia. Hata mimi mwenyewe nimeenda vyuo, nimekaa chuo chini, nikakaa chini, lakini bado Roho Mtakatifu, pasipo Roho Mtakatifu na upendo wa kweli utokao kwenye shina ambalo la imani ya Kristo, hatuna Ukristo tutakayoenda mbinguni. Hakuna Ukristo utakayemzalia Mungu matunda. Kazi ya huduma haitatendeka na kuzaa matunda yaliyo na toba, bali kazi ile itakuwa ni kazi isiyopendeza machoni pa Mungu. Korata ya seke orabosha ikaroboria masa ikandori babarikosi lero saindori bashanda ya bosha ikandoroboshiki antaraboria manda sikierebo saika. Baba wa mbinguni, tusaidie mfalme. Mimi nimekuja kwako mfalme, na nimeyaona mengi makuu yaliyokuwa yanatendeka. Baba, tujafanya sawa na mapenzi yako, tumejipendelea wenyewe, tumechagua kuyafanya mambo yetu wenyewe, hata tumekuwa na uwezo tumewadharau walio chini. Baba, tusaidie, tusaidie, tusaidie kanisa lako Mungu, tusaidie. Hivyo falme wa giza haufanyi kama tunavyofanya wana wa Mungu. Una nguvu ya mshikamano na upendo. Ninakuambia ukweli, una nguvu na mshikamano wa upendo wa kufanya kazi hiyo hiyo ya baba yao Ibilisi, Shetani, baba wa uongo. Ikiwa wewe ambaye mwana wa Mungu umempata baba wa kweli, baba aliyekufia msalabani akamwaga damu, leo unaona kazi ya Mungu inavyoenda. Watu wengine wanaabudu kwenye nyumba za makaratasi na maturubali, alafu unasema na wewe ulianza hivyo, na leo Mungu amekubariki. Leo una eneo kubwa, unatembelea VX, unatembelea V8, lakini bado unasema mwili wa Kristo unajengwa. Si kweli, mwili wa Kristo utadharauliwa, utadharauliwa. Si kweli, mwili wa Kristo utadharauliwa. Mwili wa Kristo unajengwa kutokana na hali kadhalika ya muonekano wa utendaji wa reality. Yani reality kabisa, ile real kabisa ya utendaji wetu. Tukijitoa sisi kwa mali zetu kuwatumikia na kuzifanya kazi za Mungu ziendelee. Leo hii kuna umoja wa kipepo, lakini umoja wa makanisa, umoja wa Wakristo si umoja wa kweli, si umoja unaofanya kazi ya mwili wa Kristo ujengwe, kazi ya Kristo itendeke. Leo hii hata mahubiri, kumwalika tu mhubiri aje ahubiri imekuwa ni shida. Nasema siwezi kujua, labda yule anaweza kaingiza roho chafu. Wewe unayejiita Mkristo, unayejiita mwana wa Mungu mteule, umempokea roho wa nani? Unaye roho gani ndani yako ambaye bado una mashaka na mtumishi mwenzio ambaye amesema amemwamini Kristo na Bwana ni mwokozi wake? Huyo roho aliyo ndani yako anazidiwa na roho ya kipepo? Kama anazidiwa na roho ya kipepo, basi Kristo aliyekufa msalabani haujampokea ndani yako. Nikuhakikishie ukweli, kama Kristo uliyompokea ndani yako na ndio anaitimiliza hii kazi ya huduma tano ya utume, unabii, Uinjilisti, uchungaji na ualimu. Hizi huduma tano hajaingia ndani yako hilo kanisa, bali wewe bado sio kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu lililomwamini Kristo, eklesia, kusanyiko la watu wa Mungu waliomwamini Kristo aliyekufa msalabani, rima ya ndayabosa. Hilo kanisa lina Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu amelibatiza hilo kanisa, kanisa hilo ni la Mungu. Kanisa la Agano Jipya ni kanisa la Mungu. Nimetoka Agano la Kale la Shetani, ninakuleta kwenye Agano Jipya. Agano la Kale la Shetani nalolisema ni ule uganga kienyeji. Sisemi Agano la Kale kwenye Biblia. Agano la Kale Biblia ni neno la Mungu, na Agano Jipya neno la Mungu. Nielewe vizuri, mtu wa Mungu, nielewe vizuri juu ya ufunuo huu. Kama tunasema mwili wa Kristo unajengwa, na kweli tunahakikisha unajengwa, na tunahitaji njia ya mbingu, tunahitaji kujenga mwili wa Kristo. Tunatamani kuona kazi ya Mungu ulimwenguni inaendelea, lakini haiwezi kuendelea tukisema kwamba wale waliosikia wito wataenda kufanya ile kazi, waanze kuweka maturubali, waanze kuweka mabati. Na yakiwa makanisa makubwa Mungu amekwisha bariki, tunaita makanisa mama, msingi, shina, aliendelee kuzalisha, kujenga nyumba za Mungu zenye uimara na kudumu, ili kuwakamilisha watakatifu. Tutazidi kuzalisha hali mbaya ya mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo utaendelea kubomoka badala ya kujengeka. Roho Mtakatifu anataka kuzungumza na kanisa lake. Mwinjilisti anahitaji kwenda kuhubiri Injili. Mwinjilisti anahitaji fedha, ataendaje bila kupelekwa? Anahitaji fedha. Lakini leo hii wainjilisti wapo na wanatamani kwenda, lakini kanisa mama linasema kahubiri sokoni, kahubiri njia panda, nenda kahubiri maviwanja fulani na masokoni. Lakini mwinjilisti anahitaji pia kuandaliwa crusade, ahubiri umma wa watu, au kupelekwa kahubiri sehemu mbalimbali pia vile vile mikoa na mikoa. Je, ataenda kwa miguu? Lakini kwa sababu tuna ushuhuda labda fulani alitembea kwa miguu, na zama hizi tunataka wa vile vile aende kama ni wito wake. Lakini sasa Mungu alilibariki nini kanisa? Mungu alilibariki kwa nini hilo kanisa? Mungu kwa nini alitubariki kutupa magari akatupa na vitu? Kwa nini alituita kuwa wakuu, maaskofu, mitume na manabii na kadhalika na kadhalika, na akatubariki kuwa na mali ya nini? Sasa kama tunashindwa kuwapeleka watu, kama tunashindwa kujenga nyumba za Mungu, ikiwa sisi kwenye mambo ya uganga tumeitisha watu mali wakajenga madhabahu za kichifu, za kichawi, na umoja wa kujenga, wengine wakaleta nguzo, wengine wakaleta fedha, wengine wakaleta vitambaa vyao, wengine wakaleta vyakula na kuku na mambuzi. Hakuna kitu ambacho kiliniuma zaidi kama ambapo palijengwa sherehe ya shetani wakati shemeji yangu anatengenezewa mzimu na kupelekwa kwenye lengo la mzimu. Ye mwenyewe tukifanya sherehe hiyo akasema kwamba kuku 20, mbuzi karibia 30, kondoo karibia 10. Sikiliza hivyo vitu. Na ikaalikwa ni sherehe ya wale wote wapunga pepo, mamia ya watu wakaketi chini kufanya hiyo sherehe. Pombe, mapipa ya pombe, ili kumwinua madhabahu la shetani. Wapendwa katika Bwana, ambaye Mungu amewachagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili mwili wa Kristo ujengwe, inahitajika karama, gharama ya upendo, imani katika Kristo, shina, msingi katika upendo. Kazi ya huduma itendeke ilikuwa ni kusudi la kufanya kuwakamilisha watakatifu, ili watakatifu waendelee kukamilishwa na waendelee kuona kazi ya huduma inasimama imara. Ni pale makanisa, ni pale Wakristo ulimwenguni tunaposema tunazijenga madhabahu za Mungu aliye hai, tunajenga nyumba za Mungu zilizo na uimara na umaradufu. Leo hii kuna watu wanahitaji viwanja, kuna watu wamebomolewa, majumba yamebomoka, wanaabudu kwenye nyumba chini ya miti, lakini wanasema ni wito. Si wito, si kweli. Ninaikataa. Roho Mtakatifu naikataa. Mitume tunaona walikuwa shirika na moyo wa upendo. Je, sisi sio kanisa lile ambalo tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii? Hatujajengwa juu ya mitume, msingi ya mitume na manabii? Basi Hatujajengwa juu ya msingi wa Kristo Yesu. Kristo alionyesha upendo hata kuwalisha wenye njaa, kuwaonyesha samaki na kuwalisha vyakula. Ni upendo kuonyesha kwamba tuwasaidie watu wenye hali mbaya, tuwasaidie watu wenye hali ya chini. Ndio mwili wa Kristo unavyojengwa. Kristo anaonyesha mwenyewe katika Luka kwamba anaonyesha kwa mfano wa Msamaria mwema alivyomchukua yule mtu na kumweka katika nyumba ya wageni, kamlisha chakula chake mpaka akasema natakapodaiwa nyingine utakuja kunidai mimi. Leo hii tunajiita Wakristo waenda mbinguni. Tumebarikiwa, tumekuwa na vitu vizuri, lakini hatuwezi kutambua kwamba mwili wa Kristo unajengwaje. Mwili wa Kristo unapaswa kujengwa, wapendwa. Mwili wa Kristo unapaswa kujengwa, wapendwa. Mwili wa Kristo unapaswa kujengwa, kazi ya huduma itendeke. Mwili wa Kristo unajengwa na sisi wenyewe. Mungu amekwisha tubariki, sisi ni mashina na tumekuwa katika imani na msingi, ili tujivunie imani zetu tuweze kujenga nyumba za Mungu. Sasa hivi tumekuwa na matabaka na majina. Mimi ni mnani, mimi ni mfulani, mimi ni mfulani, mimi ni mfulani. Mwili wa Kristo umekaa na vikundi vikundi kwenye majina, lakini mwili wa Kristo hauko katika umoja. Majina yametufanya tayari tumekuwa watu wa tofauti, na hapo ndipo tunaona mwili wa Kristo unapobomoka kabisa. Upendo wa Mungu unapotea ndani yetu. Utakuta zehebu hili linasema mimi limesajili kwa kimvuli fulani, na zehebu lile hakuna upendo. Yule sio zehebu letu, yule imani yao ni nyingine, wala yule Kristo hayupo, sisi ndio wazuri zaidi. Mwili wa Kristo unazidi kubomoka badala ya kujengwa. Tunashangawa hata na wapagani wasiomcha Mungu. Tunashangawa hata na watu wasiomjua Mungu, Mungu aliyoziumba mbingu na nchi. Wanakushangaa, wanatushangaa, wanatushangaa neno hili. Nimekuja nikuambie ukweli. Mungu alinitoa chini, mavumbi ya chini sana. Nilikuwa ni mtu wa kudharauliwa sana, na hata sasa ni mtu wa kudharauliwa sana, hata wewe utanidharau sana. Lakini neno hili nataka nikwambie, Kristo aliyelichagua kanisa na kuliita kanisa anazungumza na wewe. Kanisa la Tanzania, kanisa la Afrika, kanisa la Ulaya, kanisa linaloisha kwenye kontinenta zote saba. Kanisa linahitaji kutumika katika kujenga mwili wa Kristo. Mtume Paulo anapozungumzia kuijenga kazi ya huduma itendeke, watakatifu wakamilishwe, mwili wa Kristo ujengwe. Hapana, sio masanamu makubwa kama alikuwa anajenga Nebukadreza. Hapana, sio sanamu kubwa lililokuwa Babeli, sio sanamu kubwa lililokuwa Efeso. Hapana, bali ni mwili wa Kristo ujengwe kwa imani, huku tukijitoa kwa mali zetu, kama Yakobo anavyosema ndugu yake Bwana, ile sura ya 2, kwamba ndugu mke au ndugu mme akiwa amepungukiwa na riziki au na njaa, anahitaji chakula, je, tukamwambia akaote moto? Au tukamwambie aende, mtu mwenye hitaji wa chakula aende akastiri baridi? Hapana, bali imani pasipo matendo imekufa. Imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake, na imani inayotendwa pasipo matendo imekufa nafsini mwake, na matendo yanayotendwa pasipo imani yamekufa nafsini mwake. Hivyo imani pasipo matendo imekufa. Biblia inasema mstari wa 20 hadi 21 kule kwamba Ibrahimu aliitwa rafiki wa Mungu kwa sababu ya matendo ya imani aliyoyafanya. Je, wewe unaitwa rafiki wa Mungu kwa yapi? Mungu unakuwa rafiki wa Mungu kwa lipi? Una taasisi kubwa, una huduma kubwa, una uwezo, Mungu amekubariki. Wewe ni wakili mzuri wa Mungu. Wewe ni wakili mzuri wa mali kweli. Fedha ni mali ya Bwana, magari ni mali ya Bwana, majumba ni mali ya Bwana. Ni Mungu amekubariki kuwa na majumba, ni mali ya Bwana. Wewe mwenyewe ni mali ya Bwana. Je, unajua kuutumia uwakili mzuri wa kujenga mwili wa Kristo? Uwakili umezaminiwa, una gari, unawapita watu barabarani, unawamwagia na maji, unawadharau, unawaacha. Alipopata mimba mama jirani yako akawa mjamzito, hata walipokuitisha gari tu la kumpeleka hospitali yule mjamzito akajifungue, ulihitaji pesa na ulihitaji maringo. Walipokuita kwa habari ya mgonjwa tu uliwadharau. Wewe ni wakili mzuri wa hilo gari, Mungu amekubariki. Ulipobarikiwa jengo kubwa la kanisa ili watu waabudu pale wapate baraka za Mungu, wabarikiwe kutoka pale, na Mungu amekubariki kuwa na fedha. Je, una uwakili mzuri kwa hilo mpendwa? Baba yangu, mama yangu, kaka yangu, dada yangu, nimekuja nikuambie hili. Hili ndilo kanisa.
Dini nzuri ni ile dini ya kuwajali watu, ni ile dini ya kujali wengine, ni ile dini ya kujali yatima na wajane, ni ile dini ya kujali watu wenye mahitaji, ni ile dini ya kujali watu wenye shida mbalimbali. Ni mmoja wa mahitaji ambayo Bwana anataka uyafanye ili Mungu aweze kubariki, ili Mungu aweze kuinua, ili Mungu aweze, mwili wa Kristo uweze kujengwa. Leo mwili wa Kristo unatukanwa, leo mwili wa Kristo unaziakiwa, leo mwili wa Kristo unatukanwa kwa ajili ya wewe Mkristo mwingine. Najiita Mkristo, lakini mwili wa Kristo unatukanwa. Sijawahi kuona mganga wa kienyeji akitukanwa ovyo ovyo na waganga wenzake, Lakini zaidi zaidi tulikuwa tunatiana moyo, kupeana madawa. Ninavyokuambia, tulikuwa tunakaa chini kwenye mkeka mmoja, tunakusanyana waganga wote kutoka Sumbawanga, Tanga, sijui kutoka Mwese, sijui kutoka huko, sijui Dar es Salaam, sijui wa Pwani, sijui wa Zanzibar, sijui waganga wa kule Mwanza, sijui wa mganga wa wapi. Wote tunakaa chini, vijiji fulani fulani, tunakaa chini, tunaanza kuambiana, wewe unafanyaje? Nafanya hivi. Dawa yangu mimi nafanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi. Leo hii Wakristo tiko ya mandorobosha karabosi kiantoroboria. Mungu atusaidie kwa neno hili. Mwili wa Kristo ujengwe. Mwili wa Kristo ujengwe, kazi ya huduma itendeke, watakatifu wakamilishwe. Tufanye kazi kwa upendo na kwa moyo mmoja. Tuinue kazi zilizo chini. Fedha itapita, wewe unapita, wewe ni mgeni, ni mgeni hapa duniani, unapita. Wewe ni mpitaji mpendwa, vitu vyote vitabaki. Embu kwa wakili mzuri juu ya kazi hii, ili ukajenge daraja kubwa katika utukufu, upate daraja kubwa katika uzima wa milele. Upate daraja kubwa katika uzima wa milele. Tumia mali zako kujenga ufalme wa Mungu. Tumia mali zako kujenga nyumba za ibada, kujenga mashule, kujenga mahospitali, kujenga vituo mbalimbali, mabarabara, ili viweze kufanya kazi ya Mungu uweze kupata utukufu mbele za Mungu. Tumia kwa halali vipawa Mungu alivyokupa mpendwa. Kwa neno hili nimefika mwisho na mzigo nimeutua ambao Roho Mtakatifu aliweka ndani yangu. Nataka niombe hata kwa njia hii ya rehema, ili Mungu aturehemu kama asemavyo katika Waebrania 4 mstari wa 16. Tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri tupate neema ya kutusaidia sisi nyakati za shida. Sikiliza, Biblia inasema tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri. Kama kweli tuna ujasiri wa kukaribia kiti cha rehema, lazima tukubali kujenga mwili wa Kristo. Tujenge mwili wa Kristo. Ili tujenge mwili wa Kristo, lazima tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri, na kama tunaua ujasiri, tukikaribia kweli kweli, ili tupate neema kutusaidia nyakati za mateso na shida. Baba Mtakatifu, Mungu unayeishi milele, tazama neno lako Bwana ulilolituma jioni ya leo, nikiwa katika mlima huu wa maombi. E Mungu mwaminifu, mahali hapa Bwana, natamka tena neema yako Mungu ikazidi, rehema yako ikazidi, neno hili likapate kibali kwa watu wanaoishi katika uso wa dunia. Maana Mungu uliniita, ni wewe ulinichagua katikati ya kundi kubwa la watu, katikati ya wachawi na wanajimu. Bwana ukanichagua ili nije nifunue siri hizi, kwamba wewe ni Mungu yule ambaye mwanzo uliabudiwa na baba zetu, mwanzo uliabudiwa na mitume wetu, nasi Bwana umetuchagua zama hizi, kipindi hiki ambacho ni kipindi kibaya, ambacho Mungu tunaendelea kipindi cha mwisho, hali ya ziki na hali mbaya ya kwenda mwishoni wa kurudi kwa Kristo kulichukua kanisa. Baba, ujumbe wako huu ambao Roho Mtakatifu umesema nami nimeuachia wazi. Ninaomba Bwana ujumbe huu ukapate kibali kusaidia watu, ukafungue kanisa lako, ukafungue mataifa na lugha. Ujumbe ukapate kibali kwa wale wanaweza kuufasiri, uende kwa lugha mbalimbali duniani, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakubariki. Baba, ninakuinua. Baba, ninakuinua majira haya, nami Bwana nanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, ili uzidi kunikweza kwa wakati wako. Horikaya sekeria mandorobosha rima yandarababasaida Oh, brigaro sonderabasa rima yandarabamasaida. Yesu tusaidie, saidia kanisa lako Bwana, saidia kanisa lako Mungu, saidia Baba ili mwili wako ujengwe, kazi ya huduma itendeke Baba, watakatifu wazidi kukamilishwa Mungu wangu, kupitia zile huduma tano Baba ulizozitoa, kupitia Bwana watu wako uliowaita duniani kwa ajili ya utumishi na uwakili ulioweka ndani mwao. Baba ninakubariki kwa kuwa Bwana utatenda haya. Baba ninakubariki kwa kuwa utatenda haya. Baba ninakubariki kwa kuwa utalitenda na hili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, mimi ninashuka magotini Bwana. Baba, ninaanguka mbele zako Bwana. Oh, ninaanguka mbele zako Baba. Mimi sio mwema sana Baba, lakini Baba najua Bwana ulinichagua ni wewe uweza kunikamilisha kuwa mtakatifu zaidi na kukamilishwa, ili mwili wa Kristo uweze kujengwa na kuimarishwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba uguse kanisa lako Bwana, uguse watumishi wako, mitume Bwana, manabii, wainjilisti Bwana, wachungaji, waba na walimu, waguse Mungu mwaminifu. Hizi huduma tano zikatende kazi, ile kusudi lako la kuwakamilisha watakatifu likatimie, lile kusudi Bwana la kazi ya huduma itendeke likatimie. Baba, mwili wa Kristo ujengwe litimie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, ninakuomba Baba wa mbinguni, uturehemu watoto wako Baba tunayekaa katika uso wa dunia. Yesu turehemu Baba, uturehemu. Na kijia kiti chako cha rehema Baba kwa ujasiri jioni ya leo, ili kupata neema nyakati za shida, nyakati za mateso na nyakati hizi tulizo nazo Bwana. Baba, neno hili likazungumze masikioni mwa watu wako, likatembee kwa lugha na kabila rimasai dorobosha rima yandara baba bokoria. Baba, ninaomba likapata atakayelipeleka kwa lugha yote ya dunia Mungu, likapate kusikika neno hili. Najua Baba uliniita kwa makusudi nitumike mbele zako, ili niwatumikie watu wako katika uso wa nchi, kuyasema yaliyo yako kabla sijaaga dunia. Mungu niyaseme rika Baba, kuweza kuwaonyesha utofauti Baba. Ninajua kusudi la kuniita Baba lilikuwa sio la bahati mbaya, lilikuwa ni kusudi Bwana la kusema kuhusu kanisa lako, ni kusudi la kuambia kuhusu kanisa lako, ni kusudi la kuambia kuhusu utumishi wako Mungu na makusudi yako. Wengi wasiangamie katika ufalme wa giza, wengi wasiendelee kutumika vibaya kwa vipawa na karama zao, bali wageuke kutumikia wewe Mungu kwa nguvu na kwa juhudi. Baba, ninakushukuru kwa kuwa Mungu neno hili Bwana, kwa ajili Bwana hata ya mtandao huu wa YouTube ambayo Mungu umeuanzisha Bwana kupitia watu wako Baba, ukatende sawasawa na mapenzi yako. Ujumbe huu Mungu kabadilike kwa watu mbalimbali, kwa lugha na lugha na vizazi na vizazi. Baba, kadri ya Roho Mtakatifu ulivyonena ndani yangu, neno hili likapate kibali kwa lugha ya Kiingereza na lugha zingine, lugha za Kifaransa, lugha za Kispanyola, lugha zote za Kiswahili, Kiarabu, lugha zote za Kiebrania, lugha zote duniani. Baba, naomba likapate kibali neno hili rumosaida robo shaka. Roho Mtakatifu kazidi kuisha, ukazungumze kupitia ujumbe huu, ukazungumze kupitia mataifa na lugha Baba. Oh, rakatayasi. Rababababa. Rakababababa. Ukapate kibali Bwana, ukaokoe watu wengi Bwana, ukaokoe Mungu, wengi wasiangamie, wengi wasiende katika ziwa la moto, wengi Baba, ujiinulie taifa, ujiinulie kanisa takatifu Mungu, ujisazie watu maelfu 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 kwa maelfu watakayelitukuza jina lako Baba.
Rakatese koria rabababa. Rekoteria raboboboboria tararetosia boria baba shekerere. Ori moroboria taraboria riko shekeria mando ribasaikarobo. Rebo saira mando Jesus Kristo rimasaitorobo. Baba, inua Bwana, inua, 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 inua. Inua Baba kazi yako, inua, uisha kazi yako, uisha kazi yako, uisha kazi yako Yesu, uisha kazi yako Bwana, uisha kazi yako Yesu, uisha kazi yako Bwana. Ifufue Baba, iuishe kazi yako Mungu, inua matendo makuu Baba kwa kanisa Rimasaika, inua kazi yako Mungu kwa mataifa na lugha. Mungu mwaminifu, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, inua rimasaitoria riko sekeria cha eklesia, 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 inua kanisa Bwana, inua kanisa, Roho Mtakatifu, inua kanisa litakalo isimama kujenga mwili wa Kristo, kazi ya huduma itendeke, kuwakamilisha watakatifu wako Baba. Inua, inua, inua ulimwenguni kanisa lako lenye nguvu, e Mungu wa mbinguni. Uria masaika uamsho mpya na moto rikararara. Baba, inua, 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 inua. Urikana baba. Urererere. Urere baba. Urika baba. Uri baba baba. Uri baba baba. Uriko reko sekerere. Ureko sekerere. Orikorebossekererebosaikandoroboshekeria mandorobosa. Inua Baba, libatize kanisa lako kwa nguvu zako. Inua Baba hizi huduma. Inua Baba, inua, inua, inua Baba uliyemwinua Yakobo kutoka Padani Aramu, uliyemwinua Israeli kutoka Misri. Inua Baba, inua Baba, ulimwinua Yesu kutoka msalabani, ulimwinua kutoka kaburini, hakuna kilimzuilia Bwana. Mbingu zilifunguka Baba. Oh, rabosha ikandorobosa ikaraboria. Baba wa mbinguni, inua leo Baba, ninakubariki Baba, ninakutukuza Mungu mwema Baba, ninakubariki. Oh, nakubariki majira haya Bwana.